Miaka 20 ya huduma ya mtumishi wa Mungu Ambwene Mwasongwe.
Yeah.
Sasa tunazungumzia miaka 20 na wewe ukiangalia huduma yako mpaka hapa ulipo unaweza ukahesabu miaka.
Yeah.
Miaka 20 ina picha gani kwa wewe ambaye huduma yako bado haijafikia kiasi hicho?
Ni persistence kubwa sana ambayo nimeanza kumtazama nikiwa mdogo. For me, yeye ni shule kwangu. Mimi nina watu ambao nawatazama kwenye industry ya gospel ambao wamenitangulia, mmoja wapo ni Ambwene. Kwa hiyo yeye ni shule, miaka 20 ya kwenye huduma sio midogo. Kuna miaka ya wokovu na kuna miaka ya kutumika. Kwa hiyo miaka 20 ya kutumika ni miaka mingi sana, ni miaka ya mtu mzima kabisa aliyekomaa. Yeah.
Unavyosema ni ugumu au kuna ugumu kwenye hii miaka 20, natamani kufahamu ugumu ambao tunaukutana nao au ni kitu gani ambacho tunaweza tukapima ndio kina ugumu katika huduma hii ya uimbaji.
Sio ugumu pase, lakini uwezo wa kupersist ndani ya kusudi la Mungu for 20 years. Tumesoma kwenye Biblia watu walitumika miaka 100, 200 at that time. Kwa kizazi chetu na teknolojia ya sasa, ukimwona mtu amepersist kukaa, kwa sababu utumishi ni kuacha kila kitu na kumpa Mungu maisha yako ayaendeshe vile anavyotaka kwa kusudi lake. Kwa hiyo to submit yourself to God na kujideny wewe, kujikataa miaka 20, that's a very, hiyo ni sacrifice. Yeah.
Unaongea kwa uchungu sana, ni kama vile ni kitu kizito. Kwa upande wako ukiwa kama mtumishi wa Mungu, unaona hili kwako linawezekana na kuzidi miaka 20?
Yeah. Sijaongea kwa uchungu, nimeongea kwa msisitizo. Na miaka 20 sio gumu, kwa sababu unajua utumishi ni Mungu ndo anatupa, na kikubwa Mungu sio dikteta. Baada ya kukupa utumishi anakupa roho wake wa kukuwezesha. Yeah, kabisa.
Yes, tumeona mwaka 2023 watumishi wa Mungu kutoka Tanzania walifanikiwa kumfanyia Mungu ibada za live recording, na wewe umekuwa kati ya ministers ambao umefanikiwa kuhudhuria ibada hizi za live recording kwa mara kadhaa. Ni mara nyingi sana tumekuona. Nini ambacho umejifunza kwenye ibada za live recording za mwaka huu?
Gospel industry in Tanzania is now taking over.
Sure thing.
Ina take over as you see. Leo ni Ijumaa, ndo kama inaanza weekend.
Yes.
Tunafahamu mji wetu wa Dar es Salaam vizuri, lakini watu wame turn out ni kubwa sana.
Yeah, ni kweli.
Sijaingia ndani ila nimeona kwa nje ni kubwa sana. Manake ina take over, na nikimaanisha ku take over sio kwamba tunashindana na mtu, lakini ni namna inavyoendelea kukua na kufanya vizuri. Kwa hiyo inafanya vizuri, result tumeona kwa mwaka 2023 na naamini mwaka 2024 itakuwa kuna ushuhuda mkubwa zaidi. Yeah.
Yes. Tumeona baadhi ya watumishi wa Mungu wanaofanya huduma za muziki wa Injili ikiwemo kaka Joel Lwaga na pia kaka Paul Clement wamefanya nyimbo za kumtukuza Mungu na baadhi ya wasanii ambao ni wa secular. Paul Clement alifanya na Fid Q, Joel Lwaga alifanya na Barnaba. Have you ever seen yourself kufanya nyimbo na msanii ambaye hafanyi gospel?
Unajua kutokufanya gospel, labda niiweke hivi. Gospel, injili ni habari njema ziletazo wokovu, lakini kuna habari njema tu ambayo mtu anaweza akapewa ikaleta badiliko kwenye maisha yake, na sio mbaya kufanya, na ikiwa sababu ya kufanya hiyo kolabo inatokana na kusudi la Mungu kwenye maisha yako, kwamba ni nini Mungu anataka ufanye kwa wakati fulani, na ni nini unataka kukifikisha kwenye jamii, na ni nini ambacho Mungu anataka kuathiri jamii kupitia wewe. Uelewe main pipeline itakuwa ni wewe. Kwa hiyo collaboration, na ukiangalia mostly hizo nyimbo ambazo amezifanya, kwa mfano ya Joel ni Barnaba amemshirikisha Joel. Ni Barnaba alitaka kuimba, ameimba gospel, so alitaka kuimba gospel, ameimba gospel.
Yeah, Barnaba.
Kwa hiyo alihitaji mtu sahihi wa kuipeleka gospel, akagundua Joel ndo mtu sahihi. Paul Clement alifanya na Fid Q. Ukisikiliza ile nyimbo vizuri, Paul Clement ni mwimbaji wa gospel, lakini the message in that song not actual gospel as hivyo, lakini ni habari tu njema. Ukisikiza ni habari njema, it's a social message. Yeah.
Yes, Paul Clement ameanza kuigiza, tumeona amefanya movie ya Great Man ambayo inatoka wiki ijayo tarehe 16.
Yeah.
What if directors wa Tanzania na nje ya Tanzania wakiku approach kutaka na wewe uwe part of their film in the future? Have you ever seen yourself becoming an actor?
Ninachoweza kukisema ni kitu kimoja. Kwa Paul mimi namfahamu, ni rafiki yangu. Paul ana vipaji vingi sana.
Yeah, sure.
Ana vipaji vingi sana. Hiyo ambayo tutamuona kwenye kamera ama hiyo video aliyofanya ni maisha yake ambayo ameishi, tunaishi chumbani tunayaona. He is an actor katika vitu vingi sana. Mimi naweza kufanya hivyo nikiwa trained, lakini nimewahi kufanya hivyo nikiwa mdogo. Mnafahamu mambo ya Sunday school, nilikuwa napewa scene sana zile za Yesu akiwa anateswa, lakini nadhani nahitaji kuwa trained to be more professional kwenye hiyo area.
So upo tayari?
Leo
Ah, kabisa, kama ni kwa ajili ya Mungu.
yeah. Yeah, leo ukipata nafasi
Na unaona kama utaweza kumaintain huku uigize na huku pia uendelee bado kuimba?
Kizuri ambacho mimi nakifanya, chochote ninacholetewa na kialign kwenye kusudi la Mungu ambalo liko kwenye maisha yangu. Kama akialign, maana yake ndo kitanitoa nje. Kwa hata uimbaji wenyewe, so naimba tu nimeualign na lile kusudi la Mungu kwenye maisha yangu. Kwa kama hiyo movie itakuja ita align na kusudi la Mungu kwenye maisha yangu, probably I will do that.
Umekuwa ukilead fellowship.
Yeah.
Vipi, una maono ya kuwa mchungaji kabisa siku moja?
Sina maono ya kuwa mchungaji, ila Mungu amewekeza uchungaji katika utumishi wangu. Ukisikiliza nyimbo utanielewa. Kwa sababu Mungu, vipawa vile kama tunasoma Biblia ni karama ziko tano. Kila muimbaji utaona hamna karama ya uimbaji pale. Maana yake kila muimbaji katika zile karama tano kuna ambayo Mungu ameweka inapitia kwenye nyimbo zake. Kuna mwingine ukisikiliza nyimbo zake unaona nabii huyu, kuna mwingine unamuona huyu anatukemea huyu Rose Muhando mwinjilisti huyu. Umeelewa? Kuna mwingine ukimuona huyu unagundua huyu ni mchungaji, au mwingine ni mwalimu Po. Ukisikiza nyimbo za Po unagundua anakufundisha vitu fulani, si ndio? Ukimsoma, ukimsikiliza Joel, ukimsikiliza Bella, ukimsikiliza Zoravo, Dr. Epiana na Gwamaka, wote hao sasa ndio unaishia kuitwa mchungaji ama unaishia kuitwa huyu ni nabii. Lakini kila muimbaji zile message zake zinakuwa zimebase katika zile karama tano.
Kavishe, tunaelekea mwishoni mwa mwaka 2023. Tutegemee chochote mwishoni mwa mwaka huu au mwanzoni mwa mwaka ambao tunaelekea?
Tarehe 22 mwezi wa 12 natoa EP ambayo imekuwa comprises na nyimbo za shukrani. Jina la EP ni Gratitude. Tunajua tumefika mwisho wa mwaka, ni Gratitude. Kule ndani nimeimba nyimbo na mimi pia nitakuwa nimemshirikisha msanii wa nani wa
exclusively.
huko, lakini tutaiachia tarehe 22 mwezi wa 12. Tarehe 26 mwezi wa 4 tutakutana hapa Mlimani City.
Wow.
Yes, unafanya gospel lakini tunaamini kwamba unafuatilia vitu vingine apart from being gospel. Leo ukipata nafasi ya kuonana na mawaziri wa wizara tofauti tofauti, ni waziri gani na wizara gani ambazo ungetamani kusema jambo juu ya hilo?
Kwanza waziri wa inaitwa utamaduni na sanaa ambao ndo post ulioko ni Mheshimiwa Nape, right?
Yes.
Ama sijui vyovyote ilivyo, lakini ni waziri wa hiyo post pamoja na waziri wa fedha. Kwa nini? Kwa sababu if kama tuna present projects kwa waziri wa sanaa na michezo, probably inakuwa anaye authorize, inakuwa funded kutokea huko. I think sasa ni wakati macho yao yaone kuna umuhimu wa kuwekeza kwenye huu upande. Kwa hiyo ni watu ambao nikikutana nao I have a lot to share with them. Yeah.
So hiyo ni in a nutshell.
Of course.
Kavishe, swali la mwisho kwangu, kuna vitu vingi ambavyo hatujavitazama kwenye gospel. Tunaandaa event kubwa zina watu wengi na tumeona kwenye platform nyingine ambazo ni nje ya gospel wanatumika watu kwa ajili ya kwenda kufanya matangazo ya biashara zao na bidhaa zao. Kwenye gospel unaona ni kwa nini bado hatujaingia kwenye mambo ya marketing kwenye events ambazo tunazifanya, na nini ambacho unacho kwa wale waandaaji ama watu wenye product ambazo wanaweza wakazitangaza kupitia event zetu?
Na endorsement.
Mimi nimesoma kitu kinaitwa marketing. Marketing ndani yake kuna branding na hizo vitu vyote. Ukishakuwa uko kwenye meneja masoko, unajua tunahitaji audience ama wateja wamegawanyika katika sehemu kadha wa kadha, na unatakiwa uelewe biashara haina dini. Kwa hiyo ni win-win situation, haina dini. Kwa hiyo kuna effect ndogo tu ambayo watu wanatakiwa waibadilishe, especially wale ambao wanatoa hizo endorsement. Sio kweli kwamba ukifanya na mwimbaji wa gospel utakuwa umefocus aina fulani ya dini. Sijui mnanielewa?
Yeah.
Ehe, aina fulani ya dini. Kwa sababu kama umeangalia sasa hizi mziki wa gospel na sisi tunaofanya gospel tumepenetrate kwenye jamii ya watu wa kawaida. Kwa hiyo nadhani sasa ni wito. Hiyo ndio effect pekee kama mmenielewa nilivyoitamka, eh. Sijataka kuiongea sana. Ehe, hiyo ndio effect pekee, lakini sasa ni wakati wa kuaminiwa watu wa gospel kwa sababu we are taking over. Tuko kwenye marketplace sasa hivi. We are taking over almost everything Sasa hizi nyimbo za gospel unazikuta mtaani, unazikuta kwenye sehemu za niziiteje, za starehe, samahani, lakini wanapiga gospel. Nilikuwa nimeona siku moja DJ mmoja nadhani, nilionaje, tumwachie Mungu, ila niliona walikuwa wanapiga nyimbo za gospel, walipiga flare nyimbo za gospel, na pale nadhani ilikuwa ni mazingira fulani hivi, lakini ni nyimbo za gospel ndo zinapigwa na walioimba hizo nyimbo za gospel ndo hawa hawa. Maanake sasa wana audience zaidi ya kanisa. Kwa hiyo ni wakati sasa makampuni, mashirika waone hizo goodwill tulizonazo watu wa gospel na wawekeze. Yeah.
Kutokana na soko la gospel ambalo lipo sasa hivi ama kwa namna ambavyo gospel inaenda, pia tunaona kwamba sayansi na teknolojia zinakuwa kila itwapo leo. Unaiona wapi miziki ya gospel kwa ujumla miaka 10 ijayo?
Kama umegundua sasa hizi tuko very niiteje, tuko katika ushindani. Gospel ya Tanzania ina grow sana, ina grow sana, na sasa hizi kama umegundua ukiangalia, we are not hatutazami soko la ndani kwa sababu it is almost tumeshachukua soko la ndani.
Yeah. International.
Tunaumiza vichwa na tunamwamini Mungu juu ya hiyo, tunatafuta sasa soko la nje. Ukiangalia nature ya event, namna watu wanawekeza, hii ni Mlimani City. Ambwene amekuja Mlimani City, wanawekeza.
Yeah.
Ukiangalia expenses, kafungua ukumbi mzima, ukiingia ndani stage and everything, it is very expensive. Maana yake kuna mahali tuna target kwenda. Kwa nao ukiniuliza kwa habari ya gospel, gospel ya Tanzania sasa inaelekea mahali fulani. Na just to give out a testimony, nilikuwa na communicate na mtu mmoja, mwimbaji mmoja mkubwa sana Marekani, akawa ananiambia alikuwa anaangalia Afrika ni wapi anaweza akaja akafanya, anataka test ya Afrika. Akasema alivyokuwa anaangalia akainotice kwenye East Africa, akainotice Tanzania. So that is a sign kwamba kuna mahali tunapenya, kwao ni kuendelea kupiga kazi kwa bidii. Yeah.
Mental health. Tunaona asilimia kubwa ya vijana sasa hivi they are speaking about mental health huko kwenye social media. Binafsi, John Kavishe, how do you battle mental health? Stress and anxiety.
Huo ni ugonjwa ambao unatesa watu duniani. Cha kushangaza sana Tanzania inawezekana tunapambana na malaria, ila kinachoua watu sio malaria. Kinachoua watu ni ugonjwa wa mental. Cha kwanza, mimi bwana nimeokoka afu nimempa Yesu maisha. Ngoja nirudie. Mimi nimeokoka, nimempa Yesu maisha vizuri. Hakuna ambacho kinaweza kutokea hii dunia kikazidi nguvu ya Kristo kwenye maisha yangu. Kwa hiyo ni kama ukishaniweka kwenye hiyo level, ukishakuwa katika hiyo level, unagundua moja kwa moja akili yako iko salama ndani ya Kristo. Umeelewa? Inakuwa salama kabisa kwa sababu ukisoma Biblia anakuambia yeye ni yote katika yote. Sasa nitafutie katika yote ni kipi kinatoka nje ya yote ambacho kitakustress akili. So for me, kimbilio langu ni Yesu na usalama wa akili yangu, moyo, kihisia, kila kitu ni Yesu Kristo. Amen.
Kavishe, ubarikiwe sana.
Thank you so much.
Thank you for your time.
Amen.